Yeah. Hello, hello guys. Welcome to the Washambas Family TV. Niwakaribisha katika jina la Yesu. Huu ni mwaka mwingine 2025, tumebarikiwa na Mungu tukaweza kuiona. Na nimefurahi sana kwa sababu Mungu amenifanyia nikaweze kuiona mwaka huu. Najua hata wewe umefurahia kuona mwaka huu, maana ni mwaka wa baraka. Na mwaka wa 2024 ulikuwa mwaka ambao ulikuwa na challenges mingi sana, lakini sasa Bwana ametusaidia tukafurahia na tukashangilia tukiona kwamba tumefika katika mwaka wa 2025. This channel ya The Washambas Family TV mwaka huu tumepanga mambo mengi sana, na kama vile mjuavyo ya kwamba The Washambas Family TV tunaongeaga sana sana mambo ya familia, na hiyo ndio huwa sana tuna focus nayo, na hiyo ndio mambo ambayo tumeweka maanani sana, tumetilia maanani sana, kwa sababu tumejua ya kwamba familia ndio msingi wa kila kitu. Pasipo familia, Kenya yetu haiwezi kuwa vile ilivyo siku ya leo. Pasipo familia, kanisa haliwezi simama. Na kama vile mjuavyo, mimi ni mchungaji na nimekuwa nikihubiri Injili na nimeona ya kwamba nimehubiria familia nyingi. Nimekuwa nikihubiria familia, sijahubiria vijana peke yake, nimehubiria familia. Na sasa ninajua kwamba mambo ambayo hupitia kwa familia, yale mambo ambayo iko kwa familia ni mambo mengi sana mazito. Nakuja bwana hawasikizani na bibi yake, bibi hawasikizani na bwana yake. Matatizo ni mingi, hakuna pesa. Tutapigana na mambo ya kukosa pesa namna gani? Tutapigana na mambo ya kukosana kosana nyumbani namna gani? Ndio maana sasa mwaka huu Mungu kwa sababu ametuwezesha tukafika mwaka huu, ninajua ya kwamba Bwana atatufanyia mazuri, atatusaidia na tutaweza kufanya maajabu, kwa sababu lazima tuongee mambo hayo. Hayo ni mambo ambayo tutataka kuongelea mwaka huu, na najua kwamba Bwana atatusaidia, atatusaidia, atatusaidia. Na wewe ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao hujasubscribe, please, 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 please subscribe, subscribe, subscribe. Na ndio uone mengi, na ndio usikie mengi. Subscribe, subscribe, subscribe. Na utakutana mengi ambayo tumeweka. So Bwana wabariki sana na watende mema. Ninajua kwamba mwaka huu nina imani kwamba nitakuwa na subscribers wengi. Ninaamini, nina imani mwaka huu kutakuwa na watu wengi ambao watakuwa waki comment katika channel hii. Tutasaidia wengi, nina imani. Na kama mchungaji ninaamini ya kwamba wengi Bwana atawaleta tuweze kusaidia familia, kwa sababu kuna vilio. Wewe unajua kwenu vile kuko. Unajua saidio ya kwenu, mahali unaishi, wewe unajua ni nini kina happen katika familia. Sasa hii hata nilisema siku nyingine ya kwamba vijana hawana mood. Vijana hawana mood. Vijana hawana mood ya kuoa. Hawana mood ya kuoa. Vijana hawana mood. Vijana hawana mood ya kuoa. Maana ni kubaya. Familia kwanza, imagine sasa we ukisikia kwamba ati kuna wanuo na unaolewa na mtu ambaye hujui, na unaolewa na mtu ambaye hujui roho yake, ama unaoa mtu ambaye hujui roho yake, niambie itakuwa namna gani? Lazima utakuwa na doubt. So ni kubaya nowadays. Nowadays hata kuaminiki au kujulikani namna gani. Haijulikani namna gani. Watazamaji wangu mahali pale mliko, hapa tunafuga nguruwe. Huwa tunafuga nguruwe hapa. Ukiangalia tuko na nguruwe wazuri sana, wazuri sana, wazuri. So hata hii mambo ya ukulima pia tutafocus, tutaangalia mambo ya ukulima. So nimewambia ukweli, ni ukweli ya kwamba saa hii ni kubaya. Saa hii wasichana wanashindwa waende wapi, na ndio unaona kwamba kuna mtu aliongea akasema kwamba watu wa Gen Z wanaogopa vitu tatu nowadays. Wanaogopa kupata mimba. Wanaogopa kuolewa, wanaogopa ndoa, wengine wanaogopa kukosa bundles, wengine kwa sababu maisha yamekuwa mazito. Watazamaji wangu, ni vizuri sana tujue hivyo. Si wakati ule ulikuwa unasikia kwamba unaweza taka kuoa, unatamani kuoa, na ukiolewa unasikia kwamba umeolewa, yani unasikia umetoboa katika maisha. Nowadays ati ni hivyo. Wajenzi ama watu wale wako ama generation ambayo iko saa hii inaogopa, maana mambo ni mengi. Wewe imagine uko kwa nyumba unachomelewa kwa nyumba, moto, watoto wamewekwa moto. Wewe ukiwa kama hujaolewa ama hujaoa, si utaogopa?
So lazima tuongelee mambo haya yote, na ndio maana The Washambas Family TV tumekuja na mambo kama hayo ili tuweze kubonga kwa ajili ya mambo kama hayo, tusaidiane na mgeni wangu yule ambaye nimekuwa nikiwaambia kwamba she is always my visitor or my friend, my wife, my best friend. Tutakuwa tukiongea nao na wengine wengi ambao wamesema kwamba wameomba ya kwamba tuweze kualika na tuweze kubonga kwa ajili ya hayo mambo yote. Hii ni mambo ya maisha vile yalivyo. Maisha haya tunaishi si maisha mazuri, ni maisha inahitaji sana sana kuongelelewa na tuweze kusaidiana, tuambiane vile mambo tunaweza peleka. So mahali popote uliko, ukiwa katika nchi ya ng'ambo, huwa ninasema hivi kwa sababu najua ya kwamba ninaangalia rate ya wale wanaangalia, na naona ya kwamba wengi wanaangalia wakiwa United Kingdom, wengine wakiwa US, wengine wakiwa Tanzania, wengine wakiwa nchi mbalimbali in East Africa na Afrika mzima. Najua kuna watu wananitazama, wanasikia lugha hii ya Kiswahili. Na kwa hivyo ninapoongea vile ninavyoongea, najua kwamba kuna watu tutasaidia wakiwa ng'ambo. Kama nchi za ng'ambo, umesikia tu nchi za ng'ambo, mtu akienda UK hapo, vita ni kali. Mambo ni mengi mazito kwa sababu ya sheria za huko kwao. Unakuta kwamba watu wanatoka hapa Kenya wakiwa wazuri, wakiwa wanapendana, lakini unapofika katika nchi za ng'ambo, mambo inakuwa mangumu. Nacheka kwa sababu ninajua kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Hiyo ndio maisha hii ambayo tunaishi saa hii. Maisha ya kutoaminiana, maisha ya kutoheshimiana, maisha ya kutojali hata wale watoto tunazaa. Maisha mangumu. Watazamaji wangu, hiyo ndio maisha tunaishi. Na sasa hatuwezi ponya. Sisi hata tukiongelelea hatuwezi leta uponyaji, hatuwezi leta full healing. But najua ya kwamba tukiongelelea, najua ya kwamba kuna mambo, kuna mtu anaweza guzwa mahali. Kuna mtu anaweza guzwa mahali na mambo ichange. Kuna mtu anaweza guzwa mahali na mambo ichange. Na kwa hivyo siku ya leo nimeamua niwakaribishe kwa hii channel ya The Washambas Family TV. Tubonge, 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 tubonge. Tubonge, tubonge, tubonge. Na ninaamini kwamba Bwana atatusaidia. Sisi zote tukiwa pale popote tuliko, tutapata kupata jibu. Tutaweza kupata mtu mmoja ambaye anaweza kuwa katika hali hiyo na apate jibu katika jina la Yesu Kristo. So, my viewers, wherever you are, God bless you so much. And welcome so much, welcome so much, wherever you are. We'll speak in English, Kiswahili na Kikuyu. Oh, hizo language zote tutabonga ili tusaidie kila mtu mahali popote aliko, na naamini kwamba Bwana atatutendea makubwa katika jina la Yesu. God bless you so much. God do you good. I love you. I love you, my viewers. I love you. Nawapenda, nawapenda katika jina la Yesu. Nawapenda hivyo tu bure. Nawapenda tu, nawapenda tu hivyo bure katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki na awatende mema. Hapa tuko saa hii tunalipanga, tunalima, huwa tunalima. Na ukiangalia hapa tuna sukuma mingi sana. Hizo ni sukuma unaona hapo, hizo ni sukuma. Huwa tunalima kwa hii shamba. Na ukiangalia nyuma yangu hapo, hapo unaona mandizi. Hizi zote ni mandizi, hizo zote. Hizo zote ni mandizi, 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 mandizi. Hizo zote ni mandizi. Huwa tunalima vitu mingi. Na pia tukilima vitu mingi lazima tuongelelee mambo haya katika maisha. Ili hata tukikula zinafika kwa tumbo. Si ati tunakula alafu tena zinakaa tukitetemeka, tukikimbia kimbia kwa sababu ya vile mambo ambayo yako katika ulimwengu huu. Ni lazima tuongelelee. Lazima tuongelelee mambo hayo. Yes. Ndio at least tuwe na amani in Africa, in the whole world, everybody awe na amani. By the way, hata nyinyi mko katika ng'ambo, nchi za ng'ambo, msiende kukosania nchi za ng'ambo, kukosania nchi za wenyewe, eti mpaka mna file divorce ndio wewe ujifurahishe na ule mwingine ajifurahishe. Imagine God created you with a purpose. Na ni kwa sababu maybe haya mambo haikuongelelewa. Maybe haya mambo haikuongelelewa wakati ule, ndio msiachane, ndio msikuwe na hiyo shida kubwa. Nawaambia in the name of the Lord Jesus Christ, kila mtu ameumbwa akiwa na sababu katika ulimwengu huu. Kila mtu ameumbwa akiwa na sababu katika ulimwengu huu. Wacheni niwaambie watazamaji wangu mahali popote uliko. Mumeumbwa mkiwa na sababu. Hata huyu bibi unamuona hapo, ameumbwa akiwa na bibi, akiwa na sababu katika maisha yako. Usimdharau. Usimdharau huyu bibi mko naye. She's the one God created because of your life. Usidharau huyo mwanaume mko naye. God created that man purposely because of your life. Huyu ndiye amekufanya ukue vile ulivyo siku ya leo. Huyu ndiye amefanya ukue vile ulivyo siku ya leo. My brother, My friend, usimdharau. Usimdharau huyo mwanamke uko naye. Usimdharau huyo mume uko naye. Usimdharau. My friend, wherever you are, listen me carefully. Never, never dharau huyo mwanamke umebeba, umeshikana naye. Usidharau huyo mwanamume umeshikana naye. Huyo mwenye mwanaume, huyo mwanamke amekutolea nguo, ukazaa mtoto na yeye. Wewe huyo mwanaume ambaye umekuwa ati yeye ndiye amekuwa akikutoa nguo, usimdharau. Usidharau, msidharauliane. Maana nyinyi watu wa maana. Nyinyi ni watu wa maana. Na kwa hivyo, kwa ajili ya mambo hayo, ndio maana tunataka sasa tuweze kuongelea mambo hayo, na ninaamini kwamba Bwana atatutendea makubwa katika mwaka huu wa 2025, na tutapata tumeingia katika kuponya familia zingine ama kusaidia familia ziweze kuwa na uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamini ya kwamba mwenye anayenitazama siku ya leo, ninaamini wewe ambao uko katika hali ya shida, mwaka huu lazima kutakuwa na uponyaji katika jina la Yesu Kristo. It doesn't matter. It doesn't matter how the situation is. But what there is, is that you must respect the spouse, your spouse. You must respect the one that you live with. You must respect. And it is not my command. It is the command from God. Respect the one you live with. Huyo ambaye mnaishi na yeye, mheshimu. Na utaona mkono wa Bwana ukiwa juu yako katika maisha yako yote. Katika jina la Yesu. Hello? Hello? Lazima tuheshimiane. Wajameni. Hakuna jambo ngumu kwa Mungu. Hakuna jambo, hata huyo mwanamke unaona ya kwamba anaweza kuwa mtu wasi katika maisha yako, huyo ni mtu wa maana sana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Usimdharau. Usimdharau huyo mwanaume unaona ya kwamba anakaa sumbua katika maisha yako. Don't, never. Usiwahi dharau huyo mwanaume. Huyu ndio Mungu amepangia. Na nakwambia kwamba utamdharau, muachanishe. Mungu amtengeneze. Utakuja kumtafuta. Utamdharau huyo mwanamke. Huyo mwanamke unaishi na yeye. Utamdharau, utamtupa, utamfukuzanisha, utamwambia maneno, lakini atakapoanguka pale nje, ataoshwa. Na wacha nikuambie, utakuja kuregret siku zako za baadaye. So God bless you so much. Wherever you are, let us respect each other. May you God bless you. May God bless you. In the name of the God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.